Nawapongeza sana Yanga, Mheshimiwa Rais amefurahi sana kwa matokeo haya ya leo. Yanga wameshinda magoli 4 na kama ilivyokuwa ahadi yake mama hana mbambamba. Kwa hiyo leo kuna shilingi milioni 20, goli moja shilingi milioni 5 kwenye hatua hii ya awali. Kwa hiyo tunawapongeza sana Yanga, wamefanya kazi kubwa, ni heshima kubwa kwa nchi yetu, ushindi mzuri kabisa. Tunaamini hata kwenye mechi ya marudiano tutapata magoli mengi zaidi. Na mimi hapa nimekuja na goli la mama shilingi milioni 20 na sasa hivi nitawakabidhi Yanga.
Sawa, wakati mkabidhi rais wa Yanga yuko hapa Engineer Hersi Said, mwendelezo ambao umeendelea kwa Yanga katika michuano hii ya kimataifa. Motivation ya pesa hii na ile ambayo mnaweka inakwenda kuongeza nini katika mchezo wa marudiano?
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hiki ambacho anakuja kukifanya hapa ndio ambacho siku zote kinawapa nguvu wachezaji wetu. Na ndio ushindi hivi milioni 20. Mheshimiwa Rais anakabidhi milioni 20. Kwa kweli nasikitika, kwenye mfuko kuna milioni 30.
Kuna change.
Maumivu makubwa sana. Captain, umeona mambo haya? Mheshimiwa Rais kaweka hela ya ziada, mmeshindwa kuipata.
Yaani za Yanga hizi hapa change narudi nayo.
Hebu niambie. Kwa kweli tumeumia sana. Kisha salamu Mheshimiwa Rais, tumeumia sana.
Sawa, sawa, sawa.
Tutakutana tena tarehe 24 kwenye mchezo wa marudiano. Uje na mfuko ukiwa umejaa.
Asante.
Na kiukweli nilikuwa namwambia captain, nimehuzunika na finishing yetu leo. It wasn't good. Na kama tunataka kufanya vizuri zaidi, lazima tufanyie kazi ya makosa. There was clear chances zaidi ya 5 6 ambazo tunatakiwa tuziconvert. Kwa hiyo captain, na nitaongea pia na mwalimu.
Naam.
Haya.
We need to be clinical.
Kimeongewa hapa na rais wa Yanga, lakini wewe wakati huo wa Tanzania unakuangalia wakati unapokea mzigo kwamba chances nyingi zimekuwa created, hamjachukua mzigo unaobakia. Mwamnyeto, unawaambia nini mashabiki wa Yanga walioko nyumbani?
Hamna, tulichokipata ndo riski yetu, lakini makosa ambayo tumetengeneza ambayo kwamba hajafunga magoli mengi zaidi, tutafanya kuyafanyia kazi, mwalimu taona na imani hicho tukipata hichi ndo riski yetu kwa leo, basi mechi marudiano tutazichukua zote Mungu akipenda.
Ndio. Safi, ni shughuli tu, unaweza kaona cabinet nzima ya Yanga, CEO na wajumbe wa bodi wako hapa katika eneo.
Sawa.
Ally Kamwe kasogelea, hajacheza, lakini naona anaisogelea pesa.
Sasa.
Hii pesa inaenda kwa rais wa Yanga.
Sasa na mimi naomba nimkabidhi sasa Captain Joe, simame na nani hapa?
Anaenda
Na Dickson hapa. Simameni pamoja. Mheshimiwa Rais, naomba nikabidhi shilingi milioni 20 za goli la mama. Goli moja shilingi milioni 5, magoli 4 shilingi milioni 20. Mheshimiwa Rais anashukuru kwa ushindi mlioupata, anawapongeza sana, anawaomba mshinde mechi zote za michuano hii ya kimataifa.
Nimezipokea milioni 20 na mimi moja kwa moja nazikabidhi kwa captain kwa niaba ya wachezaji na technical staff.
Sikagawiwe.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Utamuuliza Captain anasemaje kwa Mheshimiwa Rais?
Nashukuru sana. Captain, nimepokea. Nimepokea. Sasa hii ni chachu ya mechi ya Jumamosi.
Captain, mimi sijamaliza. Mheshimiwa Rais anakuangalia sasa. Nini kauli yako kwa Mheshimiwa Rais ambaye ameweka pesa hizi?
Kwamba asante mama kwa hii chachu ya kuweza kupush vijana wako. Tunakuambia kwamba tunakuahidi kwamba tutakuangusha kila mechi, msigo uweze kuongezeka kama huu. Huu kwa ni mdogo. Kwa Simba ilipata sura kwa goli 7, tuchukue goli 30.
Wewe mechi ijayo ngapi zinaingia? Mechi ijayo mzigo kiasi gani?
Mimi siongee, lakini waje mechi ijayo naona itaingia.
Safi sana. Neno zuri. Anasema hapa katibu mkuu Msigwa kwamba kwa uwekezaji huu wa Azam ile hela iliyobakia, ilibakia ngapi msana? Sasa itaenda kwa Azam TV.
Yaani zingine ziko hapa na huko nje ziko zingine. Hapa kuna change na nyingine ziko nje.
Ziko nje.
Mheshimiwa Rais ana mzigo wa kutosha, anataka timu zake zote zifanye vizuri. Kwa hiyo tunasubiri matokeo ya Coast baadaye leo tuone Coast nao watafunga magoli mangapi, watashinda mangapi. Tunasubiri ushindi wa Azam, tunasubiri ushindi wa Simba.
Bakari Nondo Mwamnyeto, hongera sana kwa performance nzuri, hongera sana kwa ushindi siku ya leo.
Asante, asante.
Magoli 4 na milioni 20 kutoka kwa mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lipi unalo la kusema nahodha?
Sisi kwanza mpaka sasa tunamshukuru mama kwa kuweza kutupa hii chachu ya kila mechi goli milioni 5. Kwamba tunamwahidi kwamba tutamwangusha na imani huu ndo tumeanza hapa mechi ya kwanza na mechi nyingine marudiano tarehe 24 sikosei. Na muamini kwamba waje washabiki waje kwa wingi uwanjani, wataja kuona zaidi ya magoli yatakavyoongezeka.
Nje mimi nilikuwa na kazi yangu moja tu, kuhamasisha wenzangu kuweza kupata matokeo mazuri, lakini kuweza kupata magoli mengi. Nilipoingia la kwanza, la pili, la tatu, sasa tukawa tunapush wanangu ziongezeke, ziongezeke. Hata 40 fulani ikifika sio mbaya.
Kuna hela nyingi. Sawa, unamwambia nini Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kikubwa tunamshukuru mama yetu kwanza, anatuonyesha kwamba yeye ni shabiki namba 1 wa mpira wetu Tanzania. Hii ni kubwa sana, lakini sisi kama vijana wake tuweze kumwahidi kwamba msimu huu tutafanya vizuri na tunaamini tutafika mpaka mwisho wa mashindano haya inshallah.
Tuna mchezo ujao kapteni dhidi ya VITAL'O pale Benjamin Mkapa, mchezo wa marejano. Kapteni, nayo shika kwanza hizi. Mbili huku mbili huku. Mchezo ujao tutarajie nini? Ziongezeke kama hizi, zije nyingi zaidi ama?
Amna kwamba mechi ya marudiano itakuwa kidogo pia itakuwa ni mechi tough, ama watakuja wafunge magoli mengi zaidi, lakini sisi kwamba chance tulizozikosa tutazifanyia kazi mazoezini na imani kila chance tutakayopata basi tutaweza kuscore.
Wananchi wamekuja kwa namba kubwa hapa Azam Complex. Neno moja nahodha kwa mashabiki ambao wamekuja hapa na kuelekea mchezo ujao.
Tunaambia kwamba hii ndio timu yao na hii ndio jeshi lao. Hii klabu bingwa sasa hivi mashabiki waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, waje kwa support. Sisi na jeshi lao tunaambia kwamba hatutawaangusha, kila mechi kwa sisi ni finali na tunaweza kupambana, kila pana nafasi anaweza kufanya vizuri na timu yetu kusonga mbele.
Shukrani. Nahodha msaidizi, una lolote la kusema la mwisho kwa watazamaji wa Yanga TV?
Kikubwa tunawashukuru mashabiki zetu ambao leo hii kujitokeza kwenye uwanja kuja kutupa support vijana wao, tunawashukuru sana. Lakini hata wale ambao wako nyumbani wakiwa wanatuombea dua, hii ni kitu kikubwa sana, na tunawaomba msimu huu wawe wanajitokeza kwa wingi kuja kutupa support vijana wao. Tunaamini kuna mengi mazuri na tutafanya vizuri sana katika msimu huu.
Niwatakie kila la heri.
Asante sana.
Shukrani sana.